Ujambo na karibu mtazamaji wa Mwalu Online TV, ni kukaribisha sana katika wakati huu wa kuweza kuyafahamu yale yote ambayo yamechapishwa kwenye magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni David Moruseke. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu ili uweze kupata taarifa zetu zinapokuwa tu zimewekwa. Gazeti la Mwananchi, mtazamaji, niko nalo hapa, limeandika habari kubwa leo Jumamosi: Rais Mwinyi ni uongo uzandiki, ajibu shutuma zilizotolewa na Othman Masoud akisema hazitamyumbisha, asema madeni ya Zanzibar yanalipika, aelezea malipo ya wastaafu, aanika mipango ya usafiri wa umma. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili, gazeti ni Mwananchi. Kwingineko, Wenje tatizo si Lissu, Mbowe bali wapambe. Naambiwa hivyo msikilizaji na mtazamaji. Siri mafundi wa simu kuhusishwa katika uhalifu. Taarifa hiyo pia wataikuta ukurasa wa 4. Na unaambiwa hapa, uadilifu katika biashara. Uchunguzi wa Mwananchi umebaini wapo mafundi simu wanaojihusisha na biashara za uuzaji simu zilizoibwa ambazo mbali na kufutwa taarifa zilizomo hubadilishwa namba za utambulisho wa simu ambazo zinaitwa email. Lakini uvujishaji siri za wateja, unaambiwa baadhi ya mafundi simu wamekuwa wakihusishwa na shughuli zisizo na maadili ikiwemo kuvujisha siri za wateja. Gazeti pia la Mwananchi laandika usambaaji video za ngono janga la kitaifa. Habari inapatikana ukurasa wa 5, gazeti ni Mwananchi. WhatsApp kutofanya kazi kwenye simu hizi. Unataka kufahamu zaidi, kama nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Na itupilia mbali gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa andikwa wafanyabiashara watoa kilio upatikanaji wa dola. Lakini kwingineko hapa naambiwa kwenye ukurasa wa 6 gazeti ni Nipashe, wapambe chanzo mnyukano Lissu Mbowe. Kamati za bunge kujifungia siku 18 Dodoma. Habari inapatikana ukurasa wa 5, gazeti ni Nipashe Mwanga Jamii. Habari nyingine imeandikwa hapa, Mwinyi bilioni 300 kutengwa kila mwezi kulipa deni la nchi. Kule ni visiwani Zanzibar. Lakini hapa habari nyingine andikwa ukurasa wa 3, askofu walimu wasitelekezewe mzigo wa malezi. Ukurasa wa 7 andika mbaroni tuhuma wizi wa kimtandao. Lakini ukurasa wa 18 umeandika special haya sasa kuunganishwa VTS. Biwa hivyo kwenye gazeti la Nipashe. Kimichezo vidokezo ukurasa 21, Rodri atema cheche kuhusu Ballon d'Or. Lakini kwingineko hapo naambiwa Yanga kazi moja ushindi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 24, gazeti ni Nipashe Mwanga Jamii. Mtazamaji wa Mwalu Online TV, natupilia mbali gazeti la Nipashe na livuta gazeti la Uhuru Kweli Daima, ikiwa ni Uhuru Kweli Daima wanawake. Habari kubwa ndiko hapa, Rais Mwinyi atema cheche. Naambiwa hapa asema hatorudi nyuma, hayumbishwi na maneno ya uongo yaliyokosa hoja. Lakini awapasha wanaopotosha kwamba serikali inakopa sana, aziita ni propaganda. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2, gazeti ni Uhuru Ukweli Daima. Asilimia 50 kiwango halisi cha ongezeko la deni sio 208. Hiyo ni habari ambayo iko pamoja na hii ambayo nimekufahamisha kwamba Rais Mwinyi atema cheche. Na habari picha inamuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akifungua kituo hapa cha kisasa cha mabasi Kijangwani bwana, wilaya mjini Unguja, ilikuwa ni jana. Polisi kufanya operesheni kali magari ya wanafunzi, kurasa wa 4. Lakini Dr. Biteko haimiza upendo mshikamano. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 3. Jafo aanika mpango wa ujenzi viwanda 9048. Huyu ni waziri wa viwanda na biashara Dr. Selemani Jafo. Unaambiwa ameanika bwana. Lakini mtoto adaiwa kujinyonga kukosa nguo za Christmas. Mwaka 2025 umeanza vibaya, watoto wamekosa nguo za Christmas, na tunakumbuka Christmas ilikuwa 2024. Tunaambiwa mtoto adaiwa kujinyonga kukosa nguo za Christmas. Ulega atangaza hakuna kulala ujenzi wa daraja. Waziri wa ujenzi huyu, mtazamaji, habari kamili inapatikana ukurasa wa 3, gazeti ni Uhuru. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na alivuta vizuri kabisa hapa. Habari kubwa andikwa mageuzi mashirika ya umma yajibu.
Naambiwa uwekezaji waongezeka asilimia 32, serikali yawekeza trilioni 86.29. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Lakini Wenje ajitosa umakamu mwenyekiti Chadema, wakati Msigwa aipa tano TSN aitaka ichape kazi zaidi. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Mwendo kasi Mbagala wanukia mabasi 755 kuwasili Februari. Ukurasa wa pili na undani wa taarifa hiyo. Habari zingine zaandikwa hapa, wakulima wa korosho walamba bilioni 360 minada 10, lakini aliyetangaza kuuza figo za mtoto mtandaoni ya sakwa. Ukurasa wa tatu na undani wa taarifa hiyo. SMZ yatenga bilioni 300 kila mwezi kulipa madeni. Habari kamili inapatikana ukurasa wa tatu, gazeti ni Habari Leo. Mtoto ajinyonga kwa kukosa nguo za sikukuu. Habari pia ipo ndani hapa, gazeti ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nalifuta gazeti hapa la Wamachinga, habari kubwa andiko wananchi wahamasishwa kujiandikisha. Tunaambiwa hapa watendaji wa uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura wapewa maelekezo kuwafikia wananchi. Wananchi wenye sifa waaswa kujitokeza kujiandikisha ili kupata haki yao ya kikatiba. Lakini habari nyingine andikwa Rais Mwinyi, serikali itaendelea kujenga nyumba za kisasa maeneo chakavu. Kwingineko, ZRA yakusanya bilioni 75.582 mwezi Disemba 2024. Habari inapatikana ukurasa wa tatu. Na wakati huo TRA yazidi kuimarisha ushirikiano wa Tanzania na Japan. Pia ni habari hiyo imeandikwa kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Na kamilisha na Mwanahabari. Mwanahabari inaandika ZRA yakusanya bilioni 75.582. Unaambiwa hapa ni ndani ya kipindi cha Disemba 2024 ambapo ilikadiriwa kukusanya bilioni 75.501, imefanikiwa kukusanya bilioni 75.582 ambao ni ufanisi wa asilimia 100.11 ya kiasi kilichokadiriwa kukusanywa. Jafo aanika mafanikio Kisarawe ni moja ya taarifa unaambiwa ni katika sekta ya elimu, afya, umeme, miundombinu na maji. Habari inapatikana ukurasa wa tatu. Lakini vikao vya kamati za bunge kuanza Januari 6 hadi 24 mwaka 2024 mwaka 2025 Dodoma. Habari kamili inapatikana ukurasa wa tatu. Kwingineko kunaambiwa mtoto wa miaka 12 adaiwa kupotea jijini Dodoma. Mwanahabari pia limeandika habari hiyo. Lakini TASAF yaboresha upatikanaji wa huduma za afya Kinyikani Pemba. Ukurasa wa pili na undani wa taarifa hiyo katika gazeti hili la Mwanahabari. Ni hao tu kwenye gazeti la Mwanahabari, na ndivyo ninavyokamilisha kurasa za mbele za magazeti. Hii ni Mwalo Online TV. Mimi naitwa David Mwauseke. Huwe na